Shike mwenzako mkono, mwambie kwa kile unachokifanya ukumbuke kuna matokeo. Hata wakati ambao unafanya dhambi yako matokeo. Daudi alikuwa na jeshi lake la vita limejipanga vizuri na akalituma kwenda vitani. Wakati jeshi lake liko vitani, yuko ndani ya jumba la kifalme, ameweka pozi, anakula starehe. Maandiko yanasema kwamba akachoka kulala kitandani kwake, akainuka, akaanza kutembea tembea katika jumba la kifalme. Akamwona mwanamke mmoja. Alipomwona mwanamke mmoja, alo, niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Wakati amemwona mwanamke mmoja kwa mbali, akaweka jicho sawasawa, kwa sababu kuna kifaa amekiona mahali, na kile kifaa kimeumbika sawasawa. Waswahili wanasema kwamba ni pisikali. Hebu sema pisikali.
Piskali.
Macho yakamshawishi kwamba mfalme, hebu tizama sawasawa, hicho kifaa cha wapi hicho? Akacheki sawasawa namna hii. Ujumbe wetu ni kwamba kwa kile unachokifanya kuna nini?
Kuna matokeo.
Ukumbuke kuna matokeo. Baada ya kumwona akashawishika, akaagiza watumishi wake ya kwamba hiyo pisi ifuatilieni, hiyo pisi hiyo, hiyo pisi ifuatilie. Wakafuatilia, na mmoja akasema kwamba huyo ni Bathsheba. Mfalme sikiliza, lakini kumbuka huyu mama na mume wake, na mume wake yuko vitani, anaitwa nani? Anaitwa Uria. Mfalme Daudi akasema kwamba haijalishi ni mke wa Uria ama mke wa Ndorobo ama mke wa nataka huyo mama akuje hapa. Akuje wapi? Akuje hapa. Wale watu wakaenda kumwita yule mama. Yule mama kaja kwa malengo kwa mfalme, si kama alikuwa ameshafahamu nini kinaenda kufanyika. Nimeitwa na mfalme, ninatumai kwamba alijipodoa angel face na kadhalika, akajiweka sawa, akajicheki kwenye kioo, akacheki na nyuma, wenda mzigo upo wa kutosha, akacheki uso wake umekaa sawa sawa, akapaka lepi nani nani, niseme nisiseme, niseme nisiseme, akavaa nguo yake iliyotulia, pamba nyepesi, akawa nimetulia katika mwili wake, akajaribisha miondoko ya twiga namna hii, akaona kwamba hapa pametulia, hapa ninaweza kwenda kukutana na mfalme. Halo, haleluya! Akaanza kutembea kwa madaha. Alipoicheki kwa mbali, jamaa alikuwa na miwani, akashusha kidogo, akasema ndo yenyewe. Alipofika mahali pale, akamwambia mama, tulia. Shida yako ni nini? Kama ni shikari ipo, kama ni pesa ipo, wewe tulia. Break ya kwanza, mwagilia moyo kwanza. Mwagilia nini? Akapewa juisi amwagilie moyo. Akapewa juisi afanye nini jamani? Amwagilie moyo utulie. Ikagonga juisi, juisi kaisha. Unajua alichosema mfalme? Karibu kwa rumu yangu, karibu kwa bedroom yangu. Akamkaribisha ndani. Alipokuwa ndani wakafanya ya kwao. Maandiko yanasema kwamba alikuwa ametakasika, amekutana naye akanasa mimba. Bathsheba akabeba ujauzito wa mfalme Daudi. Kwa kila unachokifanya kina matokeo yake. Kila unachokifanya kumbuka kuna matokeo. Wakati amebeba mimba mwanamke, mwanamke akatoa ripoti kwa mfalme Daudi ya kwamba mfalme, tulipokutana nimebeba ujauzito wako. Akasema piskali, hakuna neno, huyo jamaa tutamdedisha ili kwamba ni kumiliki kabisa. Daudi akamdedisha Uria. Hii habari nazungumza kwa kuikatakata, ni ndefu kidogo. Akaamua kumuua Uria, kumtanguliza vitani, lakini kabla ya kumuua alimuita ili kwamba Alale na mke wake, ionekane kwamba mimba ni ya nani? Ni ya Uria. Lakini Uria akagoma kulala ndani, akasema haiwezekani, wenzangu wanapambana kule, mimi nalala ndani. Akasema hiyo kitu haiwezekani. Daudi aliposhtukiwa akasema okay, hebu sema kuna shida. Akarudi vitani Uria. Wakati yuko vitani, yule kiongozi akaambiwa, akatumia ujumbe na Daudi ya kwamba mpange mbele huyo, mpange mbele huyo, mweke mbele huyo, apigwe afe, ili kwamba ni enjoy life na mke wake. Ni kweli Uria akafyatuliwa akadedi. Kila unachokifanya kumbuka kuna nini?
Matokeo.
Kuna matokeo yake. Kuna matokeo yake. Aliposikia kwamba jamaa amekufa akafurahi. Bathsheba akaolewa na Daudi, akaishi ndani. Wakati anaishi ndani, akatokea nabii mmoja akamwambia, ulichokifanya kitakugharimu, ulichopanda utavuna. Na tulisoma kama sio mstari wa 10, kama sio 18, tunaanza kuona matokeo ya kile ambacho amekifanya Daudi. Akamwambia, sikiliza, upanga hautaondoka katika familia. Kila unachokifanya ukumbuke kuna nini?
Matokeo yake.
Kuna matokeo yake. Upanga hautaondoka ndani ya familia. Bwana akamsemesha, Bwana akamsemesha. Lakini baada ya Bathsheba kujifungua mtoto, yule mtoto akafanya nini? Akafariki. Upanga, unabii ukaanza kutimia, ukaanza kutumia unabii. Mtoto akadedi, mtoto akafariki. Alichokipanda Daudi anaanza kuvuna. Nisikilize, wako watu mahali hapa ambao wanaishi kwa uzinzi na ukahaba, wanabeba, wanabadilisha wanawake kama nguo. Wako mama ambao hawatosheki na mwanaume mmoja, yupo ndani ya ndoa lakini bado anatamani wanaume wengine, anatamani wanawake wengine. Unatesa familia yako. Nasema na wewe baba ambaye umetelekeza familia, umetelekeza watoto wako, umetelekeza mke wako, unachokipanda utavuna, unachotafuta utakipata. Sulemani alikuwa na wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000, lakini aliona ni ubatili mtupu. Sikiliza, unachokipanda utavuna hicho hicho. Matokeo ya kile ambacho unakifanya yatakutokea puani. Sikiliza, unaposoma kitabu cha Warumi ile sura ya 6 na ule mstari wa 21 ukienda mpaka 23, maandiko yanasema kwamba unapata faida gani unapofanya hayo? Uliza mwenzako, unapata faida gani unapofanya hayo? Muulize mwenzako, mshike mkono, mwambie hako kabinti uliko nako kana kupeleka wapi? Kwanza kamekanyaga umeme. Shike mkono mwenzako, muulize huyo mume wa mtu unampeleka wapi? Muulize unampeleka wapi? Nataka niseme ya kwamba wewe baba unanisikiliza, rudi kwa ndoa yako, kwa sababu unachokipanda utavuna. Utapata shida katika maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba ikiwa ni mtenda dhambi, uwe ni mama, uwe ni kijana, hautayaepuka matokeo. Na kwa bahati mbaya kuna watu wengi ambao wanafanya vitu bila kujua kwenye matokeo. Yanapotokea matokeo ndio wanaanza kujuta kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini alifanya bila kujua kuna matokeo ya kile ambacho anakifanya. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wako watu wengi ambao wamekufa kwa magonjwa ya zinaa kwa sababu ya kuendekeza ngono, kuendekeza uasherati, kuendekeza uzinzi. Wamekufa vibaya, wameacha familia zao zinateseka kwa sababu ya kuendekeza uasherati, kuendekeza uzinzi. Wameacha familia zao, watoto wanalia, wamepoteza mwelekeo. Wengine walikuwa wanasoma, Shule kwa sababu wazazi wao wamekufa kwa ngono, wamekufa kwa magonjwa ya zinaa. Matokeo mabaya ya dhambi. Ndugu yangu, dhambi ni mbaya kuliko unavyofikiria. Dhambi inanuka, inanuka. Dhambi ni hatari kwa maisha ya mwanadamu. Dhambi ni hatari kwa maisha yako mama. Dhambi ni hatari kwa maisha yako kijana. Ni hatari kwa maisha yako baba. Endelea kufanya dhambi, na tunatangaza habari njema na puuza. Unatuona kama tumechanganyikiwa, lakini kuna siku utakumbuka injili hii. Leo nakushauri, unaposikia habari hizi, chukua hatua, acha mke wa mtu, acha mume wa mtu. Wakati mmoja nilienda kumshuhudia binti moja ambaye alikuwa ni mzuri kwa kweli, ameumbika, yaani sura yake ukimcheki namna hii, ile kucheka kwako unaweza kaitika naam, kumbe anacheka tu na hana habari na wewe. Yaani wako mama kama Bathsheba alikuwa ameumbika. Sasa jamaa Suleiman akajinani, Daudi akajigonga. Na kuna baba ameumbika bwana, sio mchezo. Halo. Na binti akimcheki kijana yule alipoumbika anaweza kaitika be, kumbe alikuwa anakohoa kwa muonekano wake. Sasa binti huyu nikaenda kumshuhudia, alikuwa analingia sana uzuri wake. Nilipofika mahali pale nikamwambia binti, sikiliza, nikampongeza jinsi alivyoumbika na sura yake ilivyo, lakini lengo langu ni moja, kwamba nimvute kwa Kristo. Nikafika nikamsalimia pale, nikamsifia uzuri alionao, na baada ya hapo nikamwambia, kwa kweli, kwa jinsi ulivyo mzuri, ungekuwa kwa Yesu ungekuwa unalipa zaidi ya hivyo. Aliposikia kwa Yesu akafyonza, amenifyonza huyu binti. Anasema, wewe mchungaji, umekosa kazi ya kufanya? Na mimi nikamwambia, na hii ni moja ya kazi zangu. Ungekuwa upo kwa Yesu na uzuri wako huu ungelipa zaidi. Nikaona amesimama akabinua kalio lake namna hii, akidhani mimi ni wa hivi hivi, ni wa kushawishika namna hiyo. Nikasema mimi ni pisikali ya Yesu. Halo, pisikali ya nani?
Ya Yesu.
Yesu amenifunika nguvu zake. Kwa hiyo hata ufanyaje si rahisi kuninasa. Yule dada kaondoka akaenda zake. Alipoenda zake akaniacha peke yake, na niko nyumbani kwake pale nje. Sasa utabaki umekaa kwa mtu na mwenyewe hayupo. Nikaondoka. Lakini bado nikasikia moyoni kwamba mfuate binti, mfuate huyu binti. Nikamfuata tena. Nikamweleza, akanitukana kabisa matusi. Akanitukana. Mara nyingine tena Mungu akanisemesha mfuate tena. Akasema nimfuate na nitukana. Sema mfuate tena. Nikamfuata. Nikamwambia habari za Yesu, nimekuja, jambo langu ni hilo hilo binti. Uzuri wako ungeukabidhi kwa Yesu ungelipa zaidi ya hivyo. Nikamwambia kwamba ukiutumia vibaya uzuri wako utaleta matokeo mabaya kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo jisalimisha kwa Yesu. Akanitukana kwa mara nyingine, nikamwacha. Imepita miezi kadhaa, nikaona simu inaita, namba ngeni. Nikapokea ile simu, na baada ya kupokea mwanaume fulani akanisemesha, akasema wewe ni mchungaji Isaac? Nikasema naam. Yuko mtu mmoja hapa hospitalini anakuhitaji, anaumwa, anahitaji muombee. Nikasema hizo ndo zangu hizo, ngoja nije. Nikaenda ile jioni ile kwenye saa 1, nikamkuta mahali pale. Nilipomcheki namna hii, amepotelea ndani, sikumkumbuka.
Anza kuzungumza ya kwamba mchungaji, unanikumbuka? Nikamwambia sikukumbuki, nikumbushe. Kila unachokifanya kumbuka kuna nini?
Matokeo.
Kuna matokeo. Nikamwambia nikumbushe. Akaanza kunieleza ilivyokuwa mpaka alipofika. Na akaanza kutoa machozi akisema, mchungaji, ninaomba unisamehe. Nimekataa injili mara nyingi sana. Ulipokuja kwangu kunishuhudia nilikataa. Na hapa nilipo nimeathirika, nimekwama. Ninaomba niombee angalau tanife vizuri. Halo?
Amen.
Halo? Huyo binti amekonda, amebakisha kichwa peke yake, pusikali kama pusi mbovu. Analia machozi, anasema, baba mchungaji, naomba unihurumie, ninaomba uniombee. Nikamwambia ulinitukana na kunidharau, na mimi sina muda kwa ajili yako. Yesu ana watu wengi, naenda kwa watu wengine. Humo humo katika odi nikamwacha, nikaanza kuombea watu wengine. Wakati huo analia machozi akisema kwamba mchungaji naomba, jamani, mchungaji naomba. Watu wakanifuata kuniambia mchungaji. Nikaanza kuhubiriwa injili na watu walikuwa humo ndani. Maandiko yanasema mtu asamehe saba mara sabini. Nikaanza kupigwa injili na wahudumu wa mle wanaohudumia wagonjwa. Na mimi nilimwacha ili nijue kwamba ni toba ya kweli ama si ya kweli. Nikahubiriwa bwana kwamba samehe saba mara sabini. Wakasema asamehe mtu hapa. Nikaendelea kuombea wengine, kuombea wengine. Wakati huo analia machozi, anajutia dhambi zake, maana amepata matokeo ya kile ambacho alikifanya. Alitumia vibaya uzuri wake, na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri alikumbuka neno moja, akaniambia, mchungaji, uliniambia kwamba nitumie vizuri uzuri wangu, nikakupuuza. Haya ndio matokeo. Na baada ya kumaliza kuombea wengine, nikarudi kwake. Anaongea, anaongea, anaongea. Anapoongea anakohoa na kuachia mzigo. Nati zimefanyaje?
Zimelegea.
Hakuna breki tena. Uzuri kwisha habari yake. Nikamwongoza sala ya toba, akatubu dhambi zake, akatubu dhambi zake kwa kumaanisha. Na wakati namwombea sala ya toba, alikuwa analia vilio vya hatari, analia, anaomboleza, analia, analia, analia. Yule mama alikuwa hawezi kuinuka kitandani, akainuka kitandani, akapiga magoti, akapiga magoti. Wakati amepiga magoti, na mimi nikiwa ninaomba kwa ajili yake, ana mimi na machozi, anasema, Mungu wangu nisamehe, nilichezea ujana wangu, haya ndio matokeo. Naomba Yesu nisamehe, nikumbuke, nipe nafasi nyingine, sitafanya makosa tena. Naomba Mungu wangu nisamehe. Ana mimi na machozi najuta, maana kitu ambacho kimempata ni cha ajabu sana. Halo? Kila unachokifanya kina nini?
Kina matokeo.
Kina matokeo yake. Mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti, ni mauti. Yule dada analia, analia machozi, analia machozi. Na kwa kweli machozi yake yakanigusa sana. Nami kwa ajili yake nikaomba kwa uchungu. Nikamwambia Mungu, kama umeona moyo wake anajutia alichofanya, ninaomba msamehe. Naomba msamehe. Baba yangu msamehe. Nikamsihi Mungu kwamba samehe mama huyu, samehe binti huyu, samehe binti huyu. Binti analia. Alipochoka kupiga magoti akajirusha chini namna hii, huku analia akisema, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Odini pakanyamaza kimya, wingu na uwepo Mungu katanda mle odini. Watu wote, wauguzi wote, madaktari na wagonjwa wengine wote wakanyamaza kimya. Wakati nashusha maombi, naomba na binti analia kwa machozi mengi, anasema kwamba Yesu nisamehe. Nami namwambia Bwana, kama toba yake ina maana, amemaanisha, naomba msamehe. Msamehe Bwana, msamehe Bwana. Nikakumbuka maandiko ya kitabu cha Zaburi yanasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akuepushe na kaburi.
Maovu yangu.
Nikataja vifungu vya Biblia, nikaomba sawa sawa na neno la Mungu. Nikamwambia Mungu, kuna jambo la kushinda, ninaomba kutana na haja mama huyu, naomba kutana, naomba msaidie. Tukashuka mstari ya maombi pale, na yeye yuko anaomba toba yake iliyomaanisha. Na baada ya kumaliza maombi, alo, unataka nikwambie? Tutamaliza kesho, muda umeenda. Maombi yamepamba moto, na baada ya kumaliza maombi, yule dada bado analia mbele za Mungu, anaomboleza. Nikamwambia yatosha, Mungu amesikia kilio chako, ameona machozi yako. Ikiwa umetubu kwa kumaanisha, Yesu ameshasikia maombi yako na amekusamehe, amekusamehe. Inuka uketi. Alipoinuka akiwa na nguvu zake, na ukumbuke alikuwa hawezi kukaa, alikuwa ni mtu wa kulala, amekwisha. Ukimwona namhurumia, ngozi yake imepauka, nywele zake zimekuwa nyepesi. Ukimwona unamwonea huruma, unamwonea huruma. Nywele zake zimekuwa nyepesi, ngozi imekataa mafuta. Si unajua ngozi ikikataa mafuta, hatujipake kopo zima, bado mafuta yanasema hapana, bado ngozi inasema hapana, hujajipaka mafuta bado. Ngozi imekataa mafuta. Amekuwa ni mtu tofauti kabisa. Fimbo ya Mungu. Nimesema hivi, kwa kila unachokifanya kumbuka matokeo. Halo. Yule mama kainuka akaketi kitandani kwake kule odini, akaanza kuniambia kwamba mchungaji, nashukuru kwa maombi yako, lakini nasikia mwili wangu umekuwa ni mwepesi. Nilikuwa ni kama nimebeba gunia la mawe, lakini mwili wangu umekuwa ni mwepesi. Ninatumai kwamba Mungu amenisamehe, lakini pia ameniponya. Nami nikamtia moyo kwamba Mungu ameshahusika na maisha yako, na ili mradi umetubu, Yesu amekusamehe na magonjwa yako yote atashughulika nayo. Nikaondoka mahali pale. Nataka niseme nini kwako? Nataka niseme jioni ya leo ya kwamba ndugu yangu, wewe ambaye unafanya dhambi usiku na mchana, unafanya zinaa usiku na mchana, yako matokeo mabaya katika maisha yako. Hebu sikia jioni ya leo, nina ujumbe kwa ajili yako. Yesu ameona dhambi zako, amechukizwa na dhambi zako. Usipokubali kuacha dhambi zako, utakwenda kuangamia, utakwenda kufa kifo cha ajabu. Maana maandiko yako wazi yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hautajiepusha na kifo, lakini kabla ya kifo hakijakupata, hebu kimbilia kwa Yesu jioni leo. Hebu njoo kwa Yesu, na kabla siku mbaya hazijaja kwako. Haleluya, haleluya. Na kama unadhani kutania kwamba hakuna madhara mabaya katika dhambi, nenda kaulize mji wa Sodoma na Gomora. Ni matokeo ya dhambi. Walipofanya dhambi, wanatamani mpaka malaika ambao wamekwenda Sodoma na Gomora. Walipofika malaika wakatamani kuzini nao, kwa sababu ni watu ambao wameshachafuka. Mungu alichukizwa akaamua kuteketeza Sodoma na Gomora. Matokeo ya dhambi, kile unachokifanya kina matokeo yake. Hebu kubali leo kuacha dhambi zako ili kujiepusha na madhara. Kuna watu ambao wako mahali hapa, magonjwa ambao nayo ni matokeo ya dhambi zao. Yako magonjwa ya zinaa, yako magonjwa ya mapepo, yako magonjwa aina mbalimbali unahangaika nayo, na hii sababu ni dhambi zako ambazo umezishikilia. Unaposikia wahubiri unawakataa, unawafukuza, unawabeza, unawadharau. Lakini sikiliza, iko siku utalia na kusaga meno, iko siku utaomboleza. Leo kimbilia kwa Yesu, leo njoo kwa Yesu, na Yesu atakuponya. Na habari njema zaidi, ukijisalimisha kwa Yesu, hata magonjwa yako atayaondoa, atayaponya. Hebu sogea mahali hapa. Dhambi ni mbaya, chukia dhambi, ichukie dhambi. Mtoto wa Bathsheba alifariki, aliyempata kwa Daudi alifariki, na baada ya kufariki, upanga uliotabiriwa ukaanza kuitafuna familia. Kwa inawezekana unapitia magumu kwa sababu ya dhambi ambazo unazifanya. Unapitia matatizo kwa sababu ya dhambi unazofanya. Tuje huku, mlioko nyuma tafadhali niombeni, naomba tusogee. Piga hatua, cha kiti chako. Umekaa muda mrefu, kiachie kiti chako, acha kiti chako. Ninaomba watu wote tusogee, Watumishi wa Mungu, naomba tusogee wote.
Wewe.
Naomba tusogee. Uko mbali sogea. Uko mbali naomba usogee. Tunakwenda kuomba Mungu pamoja nawe. Tunakwenda kumuita Mungu kwa ajili yako. Tunakwenda kumuita Mungu akusaidie. Umejaribu kuacha dhambi kwa nguvu zako, lakini imeshindikana. Umejaribu kujiepusha na dhambi, lakini bado hiyo dhambi imekamata maisha yako, imekamata akili yako, imekamata moyo wako. Na mimi nasema ya kwamba kila dhambi ambayo unaifanya yako matokeo. Upandacho ndicho utakachovuna. Niombe mlioko mbali, mlioko mbali tafadhali, ninaomba tusogee hapa, naomba tusogee. Wako watu wamekaa kule ukutani, naomba tuje hapa wote. Wale mlioko mbali, njoo tafadhali, njoo kwa Mungu, njoo kwa Mungu. Usiache kuja kwa Mungu. Njoo ingali bado unapumua, una afya njema. Iko siku utakumbuka injili hii. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Nimesema kuna familia zimeteketea kwa ajili ya dhambi, watoto wanahangaika kwa matokeo ya dhambi. Lakini leo tumekuletea habari njema za Yesu, ili kwamba Yesu akusaidie. Yesu aondoe mzigo wa dhambi, maana alisema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, njoo leo, njoo leo, njoo leo, njoo leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Damu ya Yesu inaweza kuondoa magonjwa, inaweza kusafisha dhambi zako, inaweza kukuweka huru. Damu ya Yesu inaweza kuponya magonjwa. Hebu karibia hapa, hebu karibia hapa. Ikiwa ulikuwa pamoja nami, hebu karibia hapa, hebu njoo hapa. Mungu anakuita kwa sauti ya upole. Mungu anakuita kwa sauti ya upole kwamba kubali leo, jisalimishe kwa Yesu. Yesu ana haja nawe. Inua mikono yako juu namna hii. Nani kama wewe?
Mfariji kama wewe ni nani?
Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama. Inua mikono yako juu. Inua zaidi, inua zaidi, inua zaidi. Oh, kama wewe Bwana.
Nani wewe Bwana?
Oh, nani kama wewe?
Kama wewe ni nani?
Nani kama wewe?
Nani
Oh, nani kama wewe?
wewe Bwana? Kama zako ni nani?
Nani kama wewe?
Mfariji wewe ni nani?
Oh, nani kama wewe?
Mfariji kama wewe ni nani?
Haleluya. Nani kama wewe?
Nani
Oh, nani kama wewe?
Bwana? Kama zako ni nani?
Oh, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine